Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante.
Somo letu linaitwa misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Leo tunakwenda kwenye kipengele ambacho kinasema vuka vikwazo vyako. Go beyond your limitations. Kitabu cha Danieli sura ile ya 3. Kwa wale ambao tunaandika, andika mstari wa kwanza mpaka wa 30. Lakini mimi kwa kusoma ninasoma kuanzia mstari wa 14. Biblia inasema Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata amtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu yangu niliyosimamisha ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa nyinyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadneza, hauna haja ya kujibu katika neno hili. Hatuna haja ya kujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme. Bali kama si hivyo, ujue mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akaamuru baadhi ya mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iwakayo moto. Bali watu hao wakafungwa, hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ni moto sana, mwako wa ule moto uliwaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Mstari wa 24. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu akamwambia mfalme, mfalme, Kweli, ee mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akakaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Na mawaziri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakaona watu wao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watu wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasitumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu, kila taifa, kila lugha, watakaonena neno lolote isilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Neno litasimama. Ile Zaburi sura ya 11, Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa jibu leo ambalo tunakwenda kujifunza linasema ni mwenye haki ni lazima avuke vikwazo vyake. Na kuna aina tano za vikwazo. Kuna vikwazo vya kiroho, kuna vikwazo vya kiroho. Utavisoma Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Vikwazo vya kiroho, shetani alimwekea vikwazo Ayubu. Aina mbili ya vikwazo ni vikwazo vinavyotokana na watu, watu wabaya, watu wenye wivu, watu wanaokuchukia wanaweza kukuwekea vikwazo. Utaona Esta 3 mstari wa kwanza hadi wa 13, utamuona Hamani jemedari aliwaekea Wayahudi vikwazo vya kuishi. Aina tatu ya vikwazo, aina ya tatu ya vikwazo ni vikwazo vya kiuchumi vinavyotokana na mazingira uliyomo kiuchumi. Utaviona Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 22. Aina ya nne ya vikwazo, vikwazo vinavyotokana nafasi yako ulionayo katika jamii. Inaweza ikawa ni cheo au madaraka ulionayo, wakainuka wafanyakazi wenzako, wakainuka watu unaofanya nao kazi, wakakuwekea vikwazo, wakakuwekea vikwazo. Utasoma Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 28. Aina ya tano ya vikwazo ni vikwazo vinavyotokana na udhaifu wa mtu. Wewe mwenyewe unaweza ukawa kikwazo cha maisha yako. Wewe mwenyewe unaweza ukawa kikwazo cha maisha yako.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hapo taona kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea, utamuona mtumishi wa Mungu Musa. Yeye alipozaliwa alikuwa na kigugumizi. Bwana alipomuita anamwambia Musa, nenda kaokoe Israeli. Akamwambia Bwana, mimi siwezi kusema. Bwana alimkasirikia Musa. Musa mwisho Bwana akamwambia Musa, akamwambia Bwana, naomba niende na ndugu yangu anayeitwa Haruni. Mimi nitaongea na Haruni na Haruni ataongea na watu. Haleluya. Kwa hapa tunaona kigugumizi kinakuwa ni kikwazo kwa Musa. Wewe unaweza ukawa na udhaifu uliozaliwa nao, lakini kwa lugha rahisi maana yake kila mmoja wetu anamhitaji mtu mwingine wa kusimama naye kumvusha vikwazo. Kama we ni mfupi, unahitaji mtu mrefu ili akusaidie kuona mbali. Na kama we ni mrefu, unahitaji mtu mfupi wa kusaidia kuona uvunguni. Pale ambapo huwezi, unahitaji mtu wa kusaidia. Bwana asifiwe. Kwenye Biblia kuna watu kadha wa kadha wametajwa ambao walivuka vikwazo vya udhaifu wao kwa kutumia watu wengine. Hapa ambapo leo tumesoma Danieli sura ya 3, tunaeleza habari za wana wa Israeli hawa. Biblia inaeleza habari za wana wa Israeli. Kipindi hiki watu hawa wako uhamishoni Babeli. Biblia inaeleza waziwazi Mfalme Nebukadneza aliiteka Yerusalemu akawachukua hawa akina Danieli na wengine. Biblia inasema waziwazi kwamba miongoni mwa waliochukuliwa mateka walikuwepo vijana wanne wanaomcha Mungu. Kisoma Danieli sura ya 1 mstari wa 8, vijana hao waliazimia moyoni mwao kuto kujitia unajisi kwa jambo lolote. Biblia inasema wakapata kibali, na kile kibali sasa ni wakuu wa wilaya, lakini sasa inatokea vita, vita ya kiimani, vikwazo vya kiimani. Nebukadneza anatengeneza sanamu, anataka watu hao waiabudu, lakini Biblia inaeleza waziwazi vijana hawa wanne walikuwa wamebadilishwa majina yao. Daniel alibadilishwa jina akaitwa Belteshaza, lakini maana ya Danieli, Mungu ni mwamuzi wangu. Biblia inasema akaitwa Belteshaza. Maana ya Belteshaza ni Mungu wa Babeli, yaani Beli, Mungu mkuu wa Babeli. Kuna kijana mwingine wa pili aliitwa Anania. Maana ya Anania ni Mungu onyesha neema. Akabadilishwa jina akaitwa Shedraka. Shedraka maana yake ni mtumishi wa Aku. Haku maana yake mwezi. Kwenye kitabu chako kurasa wa 5 nimekuandikia. Kijana mwingine wa tatu anaitwa Mishaeli. Mishaeli maana yake nani kama Mungu? Akabadilishwa jina lake akaitwa Meshaki. Meshaki maana yake ni kivuli cha mwana wa mfalme. Kijana wa nne aliitwa Azaria, maana yake Bwana usaidia. Akabadilishwa jina akaitwa Abednego, maana yake mtumishi wa Nego, yaani Mungu wa hekima na nyota ya asubuhi ya Babeli. Ingawa vijana hawa walibadilishwa majina, Biblia inasema wao hawakubadilisha imani yao. Nasema wao hawakubadilisha imani yao. Biblia inanieleza ndipo mfalme Nebukadneza aliweza kusimamisha sanamu, akataka watu waiabudu, akataka watu waisujudie, akataka watu hawa waipigie magoti. Lakini Biblia inasema kwa Wayahudi ilikuwa ni chukizo.
Tendo hili likazalisha kikwazo. Vikwazo vya kiroho vikazaliwa, vikwazo vya kiimani vikazaliwa, vikwazo vya kimaisha vikazaliwa. Tunaona mfalme Nebukadneza sasa anaweka sanamu yake, na walipokataa kuiabudu akaweka adhabu ya atakayekataa achomwe moto kwenye tanuru la moto. Hoja yangu ni nini? Misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Yako mazingira ulisha yaandaa na ulisha yafurahia na ulisha yapenda, lakini mazingira hayo yanaweza kubadilika. Wakina Shadraka, Meshaki na Abednego hawa wao walifikiria kwamba amepata nafasi Babeli, lakini nafasi ikazalisha vikwazo. Nimeandika kwenye kitabu chako kurasa wa 5, kila hatua ya mafanikio unayoiendea ina vikwazo vyake. Ili upige hatua ya mafanikio, sharti upambane kuvuka vikwazo. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Sasa hapa tunawaona ndugu zetu hawa wanaingia kwenye mgogoro na mfalme. Mfalme anawaambia, je, ni kwa maksudi nyinyi mmekataa? Wakamwambia mfalme, tumekataa. Sisi tunaye Mungu. Mungu wetu sio sanamu. Hatuwezi kuitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu yako. Hapa tunajifunza msimamo wa imani ambao uliweza kuwafanya watu wa Mungu hawa waweze kuvuka vikwazo. Je, wewe na mimi tunapojaribiwa kiimani, tunawezaje kusimama ndani ya neno ili tuvuke vikwazo? Biblia inasema vijana hawa wakakamatwa, lakini kabla ya kukamatwa walionyesha msimamo wa imani. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakamjibu wakamwambia mfalme, kwa habari ya kuabudu sanamu hatuna haja ya kujibu katika neno hilo, kwa sababu Mungu wetu tunayemtumikia, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto. Maana yake ni nini? Wanatetea Mungu wao. Walikataa kuligeuza neno la Mungu, wakalishika neno, wakaishi ndani ya neno, na Mungu akawasaidia katika mapito yao. Kwa nimeandika nikasema hapa ukurasa wa 5, akina Shadraka, Meshaki na Abednego waligeuza neno la mfalme, kisha wakalibatilisha nia iliyokuwemo ndani ya lile neno. Maana yake ukitaka kuvuka vikwazo ambavyo umewekewa na wanadamu, ni lazima usimame uyageuze maneno yao. Kuna watu mmefungwa kwa maneno, kuna watu mlitamkiwa vikwazo, kuna watu mmewekewa vizuizi. Lakini ili Bwana aondoe vizuizi kwenye maisha yako, lazima uligeuze hilo neno ambalo limetamkwa juu yako kinyume. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Makofi ya shangwe. Nasema makofi ya shangwe. Biblia inasema ndipo Nebukadneza akatoa amri wakina Shadraka, Meshaki na Abednego watupwe ndani ya tanuru la moto. Biblia inasema watu hawa wakakamatwa, wali wamevaa suruali zao, wali wamevaa kanzu zao. Biblia inasema wakatupwa ndani ya moto. Hoja ya msingi ambayo nataka tuiangalie, tuangalie moto ule uliokuwa umewashwa, lakini ushindi wa wana hawa wa Israeli haukuwa ndani ya moto, ulikuwa kwenye kuligeuza lile neno. Wakati mfalme anatamka waungue, wakati mfalme anasema wakauawe, Zaburi 118 mstari wa 17, wao walisema hatutakufa. Na wewe jioni ya leo kataa vikwazo vya mauti, sema sitakufa bali nitaishi.
Wewe na mimi lazima tukatae kufa. Hata kama yuko mtu amesema wewe lazima ufe, mwambie sifi. Mungu naye mtumikia haweza kunitoa kwenye mauti, haweza kunitoa kwenye kaburi, haweza kunitoa kwenye kifo, haweza kunitoa kwenye mabaya. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Wakaligeuza neno la mfalme, na jioni ya leo tunakwenda kuligeuza neno la wachawi. Jioni ya leo nasema tunageuza maneno ya wachawi. Jioni ya leo tunageuza maneno ya wachawi. Walitamka mabaya, leo mimi natamka mema. Walitamka magonjwa, leo mimi natamka uzima. Biblia inasema wakawakamata kina Shadraka, wakawatupa katika tanuru la moto. Biblia inasema wakawatupa. Na jioni ya leo wako watu mliotupiwa mabaya. Nataka nikueleze hayo aliyokutupia hutayaona tena kwa jina la Yesu. Bwana atakwenda kukutetea, Bwana atakwenda kukupigania, Bwana atakwenda kushindia. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Wewe baba, mama, umetupiwa nini? Wakawatupa kwenye moto. Lakini Biblia inasema watu hawa walipokuwa wametupwa wakaanguka ndani ya moto. Biblia inasema ule moto ulikuwa na nguvu, ukawaunguza wale waliowabeba. Na jioni ya leo waliokubeba beba wanakwenda kuteketea wao. Biblia inasema wale mashujaa waliotegemewa wakafa. Ndivyo leo mapepo na majini yatakavyoangamia. Walikutupia majini, narudia kwa Kiswahili, yanakwenda kuangamia. Walikutupia mizimu, leo inakwenda kuangamia. Walikutupia mabaya, leo yanaenda kutoweka. Tunao moto ulao jioni ya leo ni Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema wakati wanatupwa ndani ya moto, watu walifikiria kwamba mwisho wao umefika. Wakati wanatazamia mabaya, Biblia inasema ule moto ukaunguza zile kamba. Na jioni ya leo kamba iliyokufunga inakwenda kuungua ndani ya moto wa Roho Mtakatifu. Wewe uliyefungwa kamba ya mauti itaungua. Zaburi 107:13-14. Biblia inasema wakamlilia Bwana katika shida zao, naye Bwana akawaokoa. Aliwatoa katika uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Wakati hawa kamba zinateketea, Biblia inasema mfalme Nebukadneza akastaajabu. Wakati anastaajabu, anawaangalia watu hawa. Biblia inasema akawaona wapo katikati ya moto, na ule moto ulikuwa hauna dhara. Na jioni ya leo, mama, baba uliyeingia kwenye ibada hii na wewe unayenisikia, Bwana anakwenda kuondoa madhara waliokuwekea kwenye familia yako. Bwana anakwenda kuondoa madhara kwenye ndoa yako. Bwana anakwenda kuondoa madhara kwenye elimu yako. Wako watu waliwaza unakwenda kuzulika, leo natangaza hakuna madhara yatakayokupata, hakuna madhara yatakayokupata, hakuna madhara yatakayokupata, hakuna madhara kwenye ndoa yako, hakuna madhara kwenye biashara yako, hakuna madhara kwenye watoto wako. Biblia inasema Zaburi 91:10, hayo mabaya yatakupata wewe kwa jina la Yesu. Sema amina. Kwa damu ya mwanakondoo yako mabaya Bwana anasema yatakupata. Oneni amini, aseme amina kwa jina la Yesu. Waliweka tego, Bwana akuondolee tego. Waliweka mabaya, Bwana akuondolee mabaya. Waliweka madhara, Bwana akuondolee madhara. Biblia inasema Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri, je, hatukutupa watu watatu hadi wamefungwa katikati ya moto? Wakamjibu wakamwambia mfalme, ni kweli. Akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa. Na jioni ya leo ni siku ya kufunguliwa kwako. Biashara yake inakwenda kufunguliwa, ndoa yake inakwenda kufunguliwa, Watoto wako wanakwenda kufunguliwa. Kazi yako inakwenda kufunguliwa. Aliye na imani ya kufunguliwa apige kelele aseme nifunguliwe. Wako watu walishafunga maisha yako. Biblia inasema wakawafunga wakina Shadraka, Meshaki na Abednego. Watu hawa hawakujifunga bali walifungwa. Watu hawa hawakujifunga bali walifungwa. Inawezekana hata wewe uko hapa umefungwa na mafungaji. Natangaza jioni ya leo, aliyefunga ndoa yako leo anakwenda kukuiachia. Aliyefunga watoto wako leo anakwenda kuachia. Aliyefunga huduma yako leo anakwenda kuachia. Aliyefunga kazi yako leo anakwenda kuiachia. Biblia inasema wakaonekana wale waliokuwa wamefungwa tayari wamefunguliwa. Nami natangaza jioni ya leo, ni siku yako ya kufunguliwa, ni siku yako ya kufunguliwa. Bwana fungua nafsi yangu, Bwana fungue nafsi yako, Bwana fungue maisha yako, Bwana fungue watoto wako, Bwana fungue ndoa yako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema hawa watu wakafunguliwa. Nami natazamia leo kuona watu ambao wamefunguliwa. Biblia inasema wakaonekana watu wanne hali wamefunguliwa. Na jioni ya leo kuna watu wanakwenda kuonekana kwenye mitaa ya Kariakoo, kwenye mitaa ya Mbagala, kwenye mitaa ya Arusha, kwenye mitaa ya Mwanza wakiwa wamefunguliwa. Chapa makofi, pokea kufunguliwa kwako. Biblia inasema wakaonekana. Maana yake kuna watu watastaajabu. Unapoondoka kwenye ibada ya leo, hautaondoka na vifungo, utaondoka ukiwa umefunguliwa. Natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, nasema natangaza kufunguliwa kwako. Wakaonekana wamefunguliwa. Na jioni ya leo, dada onekana umefunguliwa, kijana onekana umefunguliwa, binti onekana umefunguliwa. Yale waliokutupia wataangalia yule tuliyemtia giza, mbona hana giza tena? Waambie nimefunguliwa, waambie nimefunguliwa. Nasema waambie nimefunguliwa, nasema waambie nimefunguliwa. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere jioni ya leo pate kufunguliwa. Sema amen. Wakaonekana wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, wala hawana dhara. Utaonekana unatembea Dar es Salaam, wala hauna dhara. Utaonekana pale Tanga, kwenye nyumba yako hauna dhara. Utaonekana kule Mbeya, unatembea hauna dhara. Utaonekana kule Mwanza, unatembea hauna dhara. Utaonekana kwenye mtaa wako unatembea bila madhara, kwa sababu leo walioweka madhara wao wanakwenda kudhurika. Bwana ataondoa madhara yote yasikupate, wala ndoa yako haitakuwa na madhara, wala biashara yako haitakuwa na madhara. Tunaye Mungu anayeondoa madhara. Kitabu cha Mwanzo, huyo Mungu anayeondoa madhara anaitwa uzao wa mwanamke. Yeye ndiye aondoaye madhara kwa uzao wa mwanamke. Yesu Kristo ni uzao wa mwanamke. Kwenye Biblia, kitabu cha Danieli, Biblia inasema Nebukadneza akamuona mtu wa nne. Huyu mtu wa nne amejifunua toka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Kwenye kitabu cha Mwanzo anaonekana Mwanzo 3:15. Yeye anaitwa uzao wa mwanamke ambao utakwenda kumponda shetani kichwa. Na jioni ya leo watapondwa pondwa wale walioshindana nawe, watapondwa pondwa wale waliokuwekea vikwazo. Nasema watapondwa pondwa. Wananielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kwenye kitabu cha Kutoka, huyu mtu wa nne anaonekana kama mwanakondoo wa Pasaka aliyechinjwa. Wana wa Israeli kabla hawajatoka Misri, Bwana aliwaambia watoe sadaka ya Pasaka, wakamtoa mwanakondoo wa Pasaka. Kutoka 12:13.
Bwana akasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo. Nitakapoiona damu, nitakapoiona damu imepakwa kwenye nyumba zenu, yule malaika wa mauti hataingia kwenye nyumba zenu kuleta madhara. Na jioni ya leo, mama, baba, tunayo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika Kalvari. Leo itakapoonekana kwako, madhara yatakupata. Nasema madhara yatakupata. Nasema madhara yatakupata. Kitabu cha Mambo ya Walawi, yule mtu wa nne anaonekana kama mbuzi wa Azazeli pale msalabani. Utasoma kwanza Walawi 16, utaona pale kuna mbuzi wawili walipelekwa mbele za Bwana kwenda kupigiwa kura. Yule mbuzi aliyeangukiwa kura aliitwa mbuzi wa Azazeli. Maana yake yule mwenye dhambi alimwegemea, na yule mbuzi aliyekuwa hai akapelekwa jangwani, akaondoka na mabaya, akaondoka na magonjwa, akaondoka na dhambi za watu. Ukisoma Isaya 53 ule mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema Kristo alichukua laana zetu na magonjwa yetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kienda kitabu cha Mathayo 27, unaona Yesu anapigiwa kura kama vile mbuzi wa Azazeli, kati ya yeye na Baraba. Kura ikamwangukia Yesu. Yesu akabebeshwa msalaba. Msalaba maana yake ni dhambi. Msalaba maana yake ni magonjwa. Msalaba maana yake ni mateso. Akatoka nayo ndani ya mji kupitia Dolorosa, akaenda mpaka Goligota, na pale Goligota akatangaza ushindi. Na jioni ya leo natangaza ushindi. Yesu amebeba tabu zako. Yesu amebeba tabu zako. Yesu amebeba tabu zako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Utasoma kwenye kitabu chako kurasa wa 7 na kuendelea. Twende kitabu cha Hesabu. Biblia inasema waziwazi, Nebukadneza akamuona mtu wa nne. Kitabu cha Hesabu anajifunua mahali pale kama nyoka wa shaba. Nyoka wa shaba aliyeinuliwa, ili kila mwanadamu anayemuona, anayemtazama yule nyoka wa shaba apate kuishi. Hesabu 21 mstari wa 4 hadi wa 9. Kisoma Hesabu anasema, basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba. Maana yake wakati wanasafiri, Biblia inasema kwa sababu ya ugumu wa njia, wana wa Israeli wakafa moyo, wana wa Israeli wakanungunika. Bwana akaleta nyoka wa waume watu na watu wakafa. Watu wakamwendea Musa wakamwambia, tunaumwa, tunakufa. Musa akamwendea Mungu, Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Na yule nyoka wa shaba akainuliwa juu ya mti. Kitaiporojia maana yake anawakilisha ule mti unawakilisha msalaba, yule nyoka anawakilisha hukumu juu ya msalaba. Maana yake Biblia inasema yeye atakaye mwangalia yule nyoka aliyeinuliwa juu ya mti, maana yake atavuka vikwazo. Na hapa kwenye Biblia Yesu mwenyewe anasema Yohana 3:14-15, kama vile nyoka wa shaba, kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtazamaye, ili kila mtazamaye, ili kila mwaminie hawe na uzima wa milele katika yeye. Sema amina kwa jina la Yesu. Leo tunapoongelea vikwazo, wana wa Israeli walipopitia vikwazo, Bwana aliwaletea njia ya kutoka. Ndio maana ninakutajia kwenye kitabu cha Mwanzo, nimekutajia kwenye kitabu cha Kutoka, nimekutajia kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, nimekutajia kwenye kitabu cha Hesabu. Bwana hajawahi kuacha watu wake, bali watu wake huwa anawatetea. Na jioni ya leo katikati yetu yuko mtu wa nne. Mahali hapa tunaona kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Wao walipotupwa, Bwana alionekana ndani ya moto.
Na jioni ya leo nataka nikuombee Bwana aonekane kwenye maisha yako, Bwana aonekane kwenye ndoa yako, Bwana aonekane kwenye kazi yako, Bwana aonekane kwenye utumishi wako, Bwana aonekane unakotoka unakoingia. Biblia inaniambia wakina Shadraka, Meshaki na Abednego wakatupwa. Na leo ninataka nikutangazie wewe baba, wewe mama uliyetupwa, yuko mtu anakwenda kuondoa ulikotupwa. Daudi anasema walinisukuma sana, lakini Bwana akanidaka. Wako watu mmetupiwa magonjwa, wako watu mmetupiwa magonjwa. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 18, Bwana anasema hatatia maradhi yoyote, hatatia maradhi yoyote, hatatia maradhi yoyote yawe kwenye nyumba yako. Hata kama umetupiwa maradhi, leo nakwenda kuvuka kikwazo cha maradhi. Biblia inanieleza kwa habari ya kuvuka vikwazo. Wako watu ambao wametupiwa magonjwa. Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5. Bwana anasema hakika amebeba masikitiko yetu. Yuko Yesu leo atakuondoa kwenye magonjwa. Yeye amepigwa kwa ajili yako. Yeye amegongwa kwa ajili yako. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na jioni ya leo, wewe unayetaka kupona leo, vuka vikwazo vya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Wako watu umetupiwa vikwazo vya kiuchawi. Kila unapokwenda unarogwarogwa, kila unapokwenda unarogwarogwa. Leo nataka nikwambie, Bwana anasema Mika 5:12, hatakatiria mbali huo uchawi na uganga usiwe kwenye mikono yako. Wameweka vikwazo vya kiuchawi. Leo Bwana aondoe vikwazo vya kiuchawi. Wakawatupa kina Shadraka, Meshaki na Abednego ili wafe. Hosea 13:14, Bwana anasema nitakukomboa na nguvu za kaburi. Wakati watu wanakutupa wewe, usikubali kufa. Ita mkombozi awezaye kukomboa, anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wakawatupa kina Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye tanuru la moto, ni mauti. Lakini wakati wanaingia, Bwana anayeondoa watu kwenye misiba akawa ameshaingia. Na jioni ya leo Mungu anaingia kwenye shida yako. Yule aliyeandikiwa kufa hautakufa kwa jina la Yesu. Wakawatupa. We baba, we mama, umetupwa wapi? Na waliokutupa wanajua kutupa. Waliokutupa wanajua kutupa. Wanajua hapa tulipomtupa huyu hanyanyuki. Lakini kutie moyo, Amos 9:11. Kitabu cha Amos 9. Wewe uliyetupwa ukatupwa, Bwana anasema nitamuinua tena. Maana yako liwahi kuinuka, lakini watu wakakushusha. Kwenye ibada ya leo Bwana akuinue tena. Bwana anasema nitakuinua tena. Nitainua tena maskani ya Daudi, biashara ya Daudi, ndoa ya Daudi, kazi ya Daudi iliyoanguka. Wametupa maisha yako, wametupa kazi yako, wametupa maisha yako, wameweka vikwazo. Bwana leo akuinue, uinuke tena. Tunasimamia wapi? Amos 9:11. Kuna watu wametupwa ili wasizae, wasiwe na watoto. Kila mtu hapa ana la kwake. Kutoka 23 mstari wa 26 hadi 27, Bwana anasema hata kuwepo tasa, kataa utasa. Bwana anasema hata kuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba. Kama mimba zako zinaharibika leo, leo Yesu akuondoe kwenye uharibifu wa mimba. Pokea watoto wa kiume na wa kike kwa jina la Yesu. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu.
Umetupwa wapi? Umewekewa vikwazo gani? Kikwazo gani umewekewa? Haleluya. Umaskini. Kuna watu ambao wametupiwa roho za ufukara, umaskini, wasimiliki chochote. Maisha yako ni mahangaiko, kazi zako ni mahangaiko. Kile unalolishika linakwenda, kile unalolishika linakwenda. Leo nataka nikutie moyo, yuko Mungu anayenyanyua maskini. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 na hadi wa 9. Anasemaje? Anasema Bwana huua, Bwana hufanya kuwa hai. Amina inaendaga wapi? Bwana huua, Bwana hufanya kuwa hai. Biblia inasema Bwana anaua na Bwana anafanya kuwa hai. Bwana anainua na Bwana anashusha. Bwana utajirisha na Bwana ufukarisha. Bwana humwinua mnyonge toka mavumbini, toka kwenye vumbi, toka kwenye njaa, toka kwenye umaskini. Na jioni ya leo huyo ndiye Mungu wangu anayeinua. Hakuinue mama, hakuinue dada, hakuinue kijana. Toka kwenye umaskini wa baba yako na mama yako, toka kwenye umaskini wa kijijini kwako, toka kwenye umaskini uliozaliwa nao. Leo Yesu akuinue. Bwana uinua. Na jioni ya leo huyo Mungu aliyewainua akina Shadraka, akina Meshaki walipokuwa wametupwa, ninamuita leo akuinue mama, akuinue dada, akuinue kijana, pale ulipotupwa, pale ulipotupwa, pale ulipotupwa, Bwana akuinue. Ainue miradi yako, ainue biashara yako, ainue kazi yako, ainue ofisi yako, ainue watoto wako. Kila unapotenda Bwana akuinue. Nasema Bwana akuinue. Nasema Bwana akuinue. Nasema Bwana akuinue. Paka wachawi wastaajabu, paka waganga wastaajabu, waliokuchukia wanakwenda kuzitaajabu. Yule tuliyempiga sasa ameinuka. Mama inuka, dada inuka, kijana inuka. Huu ni wakati wako wa kumiliki marango, marango ya biashara, marango ya kazi, marango ya kilimo, marango ya ufugaji. Unayenielewa sema amina kwa Yesu. Wakawatupa wakainuka. Nasema wakawatupa wakainuka. Nasema wakawatupa wakainuka. Jioni ya leo na wewe inuka. Nasema tunainuka. Mwambie jirani yako nainuka. Mwambie jirani yako nainuka. Mwambie dada nainuka. Watake wasitake, leo ni siku yako ya kuinuka. Nasema ni siku yako ya kuinuka. Watasitaajabu waliyemfunga pale Kagera sasa kainuka. Waliyemfunga pale Iringa sasa kainuka. Waliyemfunga pale Dodoma sasa kainuka. Waliyemfunga pale Mtwara sasa kainuka. Waliyemfunga pale Nachingwea sasa kainuka. Waliyemfunga pale Lindi ameinuka. Waliyemfunga kule Mwanza sasa ameinuka. Waliyemfunga sasa kainuka. Piga kelele, tunainuka. Mfalme akastaajabu anayoyaona kabla haijafika Desemba. Nasema kabla haijafika Desemba. Nasema kabla haijafika Desemba, watu wanakwenda kustaajabu.
Yuko binti alizuiwa hatafunga ndoa. Natangaza kabla ya Desemba malango ya ndoa yako yatakuwa yamefunguliwa. Malango ya ndoa yako yatakuwa yamefunguliwa. Huyo kizabina zabina aliyekuzuia leo tunamzuia by power, by force. Lazima kieleweke, kieleweke, kitaeleweka, kitaeleweka, watake wasitake, kitaeleweka. Kitaeleweka, nasema kitaeleweka. Aliyekuroga sasa kafa na watakufa. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Inua mkono wako namna hii, sema ninazo nguvu zilizotimilifu. Hata hivyo walioinuka juu yangu, juu yangu leo kwa jina la Yesu wanaanguka, wanaanguka. Watesi wangu wote kwa heri, hatutaonana. Wakawakamata, wakawafunga, wakawatupa. Kuna watu walikufunga kama furushi, wakaenda kwa mganga wakafunga. Kwenye mlango wako wa biashara wamefunga, wakaenda usiku wakaweka na makalio yao wakakuruza kurusa. Natangaza, nasema natangaza Hesabu 23:23. Bwana anasema kuanzia leo hapana uganga, hapana uchawi, hapana uganga, hapana uchawi. Sema hapana uganga, hapana uchawi, hapana uganga, hapana uchawi. Kwenye biashara yako hapana uganga, hapana uchawi. Kwenye ndoa yako hapana uganga, hapana uchawi. Kwa watoto wako hapana uganga, hapana uchawi. Kwa mme wako hapana uganga, hapana uchawi. Kwenye elimu yako hapana uganga, hapana uchawi. Kwenye huduma yako hapana uganga, hapana uchawi. Kazini kwako hapana uganga, hapana uchawi. Kwenye kwaya yako hapana uganga, hapana uchawi. Kwenye tumbo lako hapana uganga, hapana uchawi. Kwenye kiuno chako hapana uganga, hapana uchawi. Kwenye miguu yako hapana uganga, hapana uchawi. Kwenye mikono yako, kwa mchungaji wako, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kwenye ofisi yako, kwenye sura yako, kwenye kucha zako, kwenye akili yako, kwenye mikono yako, kwenye mapato yako, kwenye elimu zenu watoto, vigeregere na vigeregere. Wakati wanatangaza habari ya msiba wako, tangaza habari za kufufuka kwako. Nebukadneza neno lake likageuzwa, na jioni ya leo neno la wabaya wako linageuzwa. Walikuvika gunia, leo na kuvika vazi safi. Yeye aliyelia hatalia tena. Yeye aliyetupwa leo na muokota. Nasema leo na kunyanyua. Nasema leo na kutoa. Kuna watu wabaya walikutupa. Popote ulipotupwa, yuko simba wa kabila la Yuda. Yuko simba aitwaye Yesu Kristo. Yuko aliyeshinda kifo na mauti. Yuko Emanueli, Mungu pamoja nasi. Yuko mwanakondoo wa Pasaka aliyechinjwa. Yuko tayari mama kukuvusha.
Vuka vikwazo vyako. Vuka, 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 vuka. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego walivuka kabla ya kutupwa kwenye tanuru. Walijua wanaye Mungu, nasi tunaye Mungu. Mama unaye Mungu, dada unaye Mungu. Naona kuna watu mliotupwa leo, Bwana awadake. Walikutupia mauti, leo Bwana akudake. Hautaingia kwenye jeneza, hautaingia kwenye mabaya, hautaingia kwenye umaraya, hautaingia baa. Bwana leo, Bwana leo akusaidie. Kuna watu wametupiwa roho za ukahaba na ulevi. Walimuona huyu mtu ni moto, anaomba, anafunga, wakasema tutampataje? Mtupie ukahaba. Tutampataje? Mtupie ulevi. Kweli umeokoka, lakini mwili wako umejaa tamaa, umetupwa. Unatamani uende mbele, lakini tamaa ya mwili inakurudisha nyuma. Mbona msemi amina? Kuna watu wametupwa. Leo tuna kanisa lisiloeleweka. Mbinguni wanataka, lakini yuko azuiaye. Wamekutupia nini? Hesabu 22. Mfalme Balaki akaona Israeli wanakuja, Israeli wanakuja, Israeli wanakuja. Akaenda kwa mganga akamwambia, kuna taifa, kuna watu wanakuja, kuna watu wanakuja, kuna mfanyabiashara anakuja, kuna dada anakuja. Wanamuona anakuja kwa mbali. Wakaenda kwa mganga, wakampa ng'ombe 21, wakampa ng'ombe 21 na kondoo 21. Wakamwambia, tunaomba utuzoofishie wazoofu wale watu, ili tukienda kupigana nao, tupigane nao na tuwashinde. Kuna watu wa Mungu mmeokoka, lakini mmezoofishwa. Leo yeye aliyekuzoofisha, aliyekwambia inama tupite, leo tutapita juu yake. Sikiliza, haujiokoi. Anayekuokoa ndiye anayesema ndani mwangu kwamba leo waliokuambia inama tupite watapigwa. Uchawi utashindwa. Narudia tena, uchawi utashindwa. Sikiliza, inawezekana una wasiwasi, nipe dakika mbili. Potelea mbali, umenisikiliza, umenielewa ama hujanielewa. Maadamu umeingia ndani ya kanisa hili leo, umeingia 18 za Mungu. Nasema maadamu umeingia hapa leo, hatoki mtu. Nasema leo hatoki mtu na mapepo humu. Jana tulikuwa na kijana amefungwa minyororo. Yuko wapi aliyekuwa amefungwa minyororo jana? Yuko wapi kijana mwenyewe? Njoo. Mwache aje huyu. Njoo rafiki yangu. Ongea na mchungaji kidogo. Vigeregere. Huyu kaja jana amekula. Leta na mnyororo huo. Mnyororo uko wapi? Mzee, nipe mnyororo. Kuna wengine hawaelewi kwamba kuna watu wanafunguliwa minyororo. Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Kijana huyu jana alikuja amefungwa minyororo miguuni na mikononi, na baba yake ndiye alikuwa amemfunga. Kichaa.
Nasema kichaa. Bwana jana amekata minyororo, na jioni ya leo kama kuna mnyororo unakwenda kukatwa. Walifunga ndoa yako, walifunga biashara yako, walifunga watoto wako, leo tunakata minyororo. Narudia Kiswahili, leo tunakata minyororo. Inua mikono yako juu, minyororo ilikatwa. Baba, kijana huyu ni kielelezo cha watu ambao wamehudhuria ibada ya kuvushwa vikwazo. Katoka Tunduma kwao, kaja Dar es Salaam akiwa kwenye hali ya kuchanganyikiwa. Walimfunga mnyororo, Bwana umemfungua minyororo katika jina la Yesu Kristo. Yeye aliyefungwa minyororo ya uchawi, kama kijana huyu ulivyokata minyororo, nami napiga nguvu iliyosalia ya uganga na uchawi. Walimvuruga kijana huyu, wakavuruga maisha yake. Bwana, hili ni tanuru, nami naachilia moto wako utembee sasa. Toka pepo wa kuchanganyikiwa, spirit of confusion. Ukiwa umeinua mikono, yuko mtu mwingine unasikia kuchanganyikiwa kwenye akili zako, unasikia kuchanganyikiwa. Na iona akili ya mtu inayovurugika, kila unalolipanga wanalivuruga. Wamekutupia uchawi, wamekutupia uganga. Shangazi yako, bibi zako walichanganyikiwa, wanataka na wewe uchanganyikiwe. Toka pepo la kuchanganyikiwa na kuita, itika kwa jina la Yesu. Mpo roho ya ukichaa kichaa, nami leo yeye aliyefungwa, aliyezuiwa asifanye biashara, na kata minyororo kwenye miguu yako. Kuna watu wamefungwa hawatafanya kazi yoyote. Ninakata minyororo. Inua mikono kanisa, msipotee. Kuna mtu amekamatwa miguu yake, hawezi kwenda popote. Mbele ya ndoa umefungwa, hiyo miguu iliyofungwa isiendee ndoa. Piga kelele, achia ndoa ya mtu huyu. Kuna wakina dada wamefungwa wasiolewe. Aliyekufunga ni shangazi, aliyekufunga ni mtu wako wa karibu. Walisema hawa hawataolewa, hawatakuwa na ndoa, uzao wa huyu mwanamke. Leo ninafungua hiyo miguu. Wako zaidi ya 12. Yeye aliyezuiwa miguu yake hakuna kuolewa, piga kelele. Wako zaidi ya 12. Napiga kaburi lao, napiga kaburi lao, napiga kaburi lao, napiga kaburi lao, napiga kaburi lao. Walikufunga mnyororo, leo ninapiga minyororo yao. Yaka mairamo, yaka mairamo. Yeye aliyezuiwa asiolewe, yeye aliyezuiwa asiolewe. Inua mikono, ninakuona wanakuzika. Wewe ndiye mnyororo, leo nakung'oa. Toka, achilia mtu huyu kwa jina la Yesu. Ndoa bado unalala na jini, unalala na jini, unalala na jini, unalala na jini. Wewe jini na kuondoa, wewe mzimu na kuondoa, wewe mzimu mme uliyeshikilia familia hii, uliyeshikilia yule dada, piga kelele hapo kwenye kona, kushoto kulia kwa moto, unaondoka. Ina mikono, ina mikono.
Kelele hapo kwenye kona. Wakulao wanaliwa. Yako majini ya Kiarabu waliyatuma kwako, wakasema huyu ni wa Arabic. Umekamatwa kwenye bahari ya Hindi, umekamatwa kwenye bahari ya Lindi. Hapo ulipokamatwa, mimi nakutoa kwenye vifungo ulikotupwa. Inua mikono. Yuko mtu umetupiwa uchawi, huwezi kwenda kwenye biashara, huwezi kwenda kokote, umerogwa. Yeyote aliyerogwa, ulilogwa, umelishwa vyakula vya kichawi. Kuna mtoto namuona atembei, wala hawezi kutambaa. Yuko mtoto alizaliwa mzima, lakini amelogwa asitambae, amelogwa asitembee. Piga kelele uliye na mtoto, uliye na mtoto. Namuona mtoto amewekewa nyoka kwenye miguu, nyoka kwenye miguu, nyoka kwenye miguu. Toka, achilia joka, mwana ama joka uliyekaa kwenye miguu. Kuna miguu ya mtoto inafunguka. Kuna miguu ya mtoto inafunguka. Kuna miguu ya mtoto inafunguka. Yeye aliyetupwa mtoto wako, wako watoto watatu. Mama, umebeba mtoto uliyebadilishiwa. Miguu ya mtoto wako ameichukua. Piga kelele, itika kwa jina la Yesu. Ninapenya kwa watoto wameukamata toka tumboni kwa mama yako. Toka uchawi, toka uchawi, toka uchawi, toka uchawi. Kwa jina la Yesu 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 toka vifungo. Kwa jina la Yesu toka vifungo. Ulikotupwa kwenye andaki, ulipotupwa kwenye uganga, leo ninapiga waliotupiwa mizimu. Inua mikono. Nashughulika na mizimu, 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 mizimu. Wewe uliyetupiwa mizimu, mizimu ya bibi yako ipige kelele. Bwana anapiga kafara la ng'ombe. Bwana piga kafara la mbuzi. Bwana piga kafara la damu za watu. Bwana anapiga kafara. Inua mikono, kafara. Mungu anashuka mwenyewe popote utakapokuwa. Yeye aliyetolewa kafara, ninapiga mzimu, mzimu wa babu na uita kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu napiga mizimu. Wewe mzimu, kila mmoja inua mikono, anza kukataa mizimu. Topa nje mizimu, topa nje mizimu, topa nje mizimu, topa nje minyororo, topa nje magonjwa, topa nje mapepo, anza kuyatupa, topa kwa moto. Kila mtu omba, Bwana anatembea sasa. Kila mahali ulipofungwa, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Unatoka kwenye tanuru, tanuru la mateso, tanuru la magonjwa, anza kutoka sasa. Topa vifungo vyako, anza kuvuka sasa. Walikuwekea vikwazo, anza kupiga, piga kwa moto, piga kwa moto, kata minyororo, kata minyororo, anza kuomba, kataa kufa kufa, kataa mapooza, kataa hayo majini, kataa ufukara, kataa vifungo ulivyotupiwa juu ya elimu yako, juu ya maisha yako. Bwana inuaye, Bwana afunguaye, akuinue leo, watupe nje, tupa kwa moto. Hiyo miguu yako inafunguliwa. Inulie Bwana mikono, mwambie Bwana, leo ninapambana. Anza kupambana, pambana nao sasa, teta nao wanaokuteta, pigana nao wanaokupigana, warudishwe nyuma sasa. Piga wanaokuonea, piga hayo mateso, yatupe nje kwa jina la Yesu. Tupa hiyo minyororo. Walikufunga kazini, usipande cheo, walifunga ndoa yako isiwe na amani. Tupa nje minyororo. Inua mikono mama, inua mikono watoto, fungua elimu zenu, ombea elimu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tupa nje mateso, tupa nje vifungo, tupa nje vifungo, tupa nje Vifungo kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, anza kutupa. Hapana uganga, hapana uchawi, hapana uganga, hapana uchawi, hapana uganga, hapana uchawi, hapana uganga, hapana uchawi. Ondarabarabaraba, indarabariandorobosika, indarabariandarabasika. Inua mikono yako kwa Yesu. Inua mikono, tulia kwa dakika moja. Kuna mtu umewekewa vikwazo vya kikarama. Ulipookoka Mungu aliweka kipawa. Ulipookoka Mungu aliweka kipawa. Na ulipoonekana una shine, watu wabaya wamekuzima. Inua mikono. Kuna watu wamezimwa kikarama na vipawa. Watu wameiba kipawa. Naita kipawa kilichoibiwa. Piga kelele pale uliyeibiwa kipawa. Walikuona ndani mwako kuna kitu cha Mungu. Ulikuwa unaomba. Wanajua ukiomba utapenya. Wameua maombi. Wamepiga, wamewekea kiroho cha usingizi. Leo ninapiga wanaofanya ulale. Wale waliolaza kipawa chako na waona. Hawataki usali, hawataki uombe, hawataki ukeshe, hawataki. Vizuizi vya kiroho. Wamejiapiza. Hautahubiri, hautaimba, hautamtumikia Mungu. Kuna mtu umenyang'anywa kipawa. Ulienda kwa mtu fulani kama vile kuombewa, akakunyang'anya kipawa chako, anakitumia yeye na kufyatua. Ulienda kwenye madhabahu za kishetani, wamechukua kipawa chako, wanakitumia wao. Umenyang'anywa kipawa na kuona. Ulienda walipoona kama Yusuf, wakachukua kipawa chako, wakachukua karama yako, wakachukua maono yako. Kuna mtu ulikuwa na macho ya rohoni, macho yako wameyachukua. Inua mikono. Kuna mtu ana macho ya rohoni, wameyaua. Inua mikono. Inua mikono. Kule nyuma kuna mwanamke umenyang'anywa ndoa yako. Inua mikono. Kuna mwanamke umenyang'anywa ndoa. Inua mikono. Kuna mwanamke amenyang'anywa ndoa. Waliiona ndoa yako, waliiona ndoa yako, waliona ndoa yako ina mafanikio, wamekunyang'anya. Umepigwa, wanaingia wao. Umepigwa, wanaingia wao. Wanakutupa nje. Umevishwa roho ya kisilani sasa. Umevishwa mapepo ya kisilani. Umevishwa mapepo ya mbwa, mapepo ya chui, mapepo ya simba. Uelewani tena na mme wako, uelewani tena na mke wako. Wamesema awe jeuri mpaka aachike. Umepigwa. Leo ninaita ndoa hiyo iliyopigwa. Wamekutupa. Wamekutupa. Inua mikono kanisa, control. Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono. Umetupwa. Yeye aliyevishwa roho ya madeni. Wewe uliyevishwa roho ya madeni unahangaishwa. Toka pepo, achilia. Tumeinua sadaka hizi leo Bwana, tunatua mzigo tulioubeba wa madeni. Leo tunatua mzigo wa umaskini. Sema amina. Leo tunatua mzigo wa umaskini ulichobebeshwa katika ulimwengu wa roho, leo kinatuliwa.
Sikia, sikia habari.
Ya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante.